Bana, mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Gabi Mtanzania, African Voice, sauti dumu ya mwanaume. Leo kwenye kona ya mtaa nimetembelea Sinza Mori zilipo ofisi za kampuni mpya kabisa ambayo inatoa huduma ya usafiri hapa jijini Dar es Salaam. Inaitwa Chapride, kampuni ambayo sasa hivi imeleta mapinduzi makubwa sana na tumeona jinsi ambavyo watu wakifanya nayo kazi. Of course tumeona madereva mbalimbali wa bajaji, madereva wa bodaboda na madereva wa wakijitokeza kwa wingi kuja kujisajili. Kama unavyoona hapa ndipo ambapo HQ yenyewe kabisa ya Chapride inapopatikana. Kwa maana madereva wamejitokeza kwa wingi leo kuja kujisajili. Nini kimewavutia? Tunataka tuzungumze nao mawili matatu tuweza kujua kilichowavutia haswa. Lakini inasemekana kwamba kampuni ya Chapride inatoa mikopo wakishirikiana na Wezesha Mzawa kuanzia shilingi 100,000 mpaka milioni tena ndani ya saa 24. Lakini pia kuna mikopo ya simu kwa wale madereva ambao hawana simu, ambazo unaweza kukopa simu kwa ajili ya kufanyia kazi na mambo ukawa unalipa kidogo kidogo. Lakini inasemekana pia kwamba kampuni ya Chapride ndio kampuni pekee ambayo haina makato kama makampuni mengine. Yaani kipato unachopata 100% ni ya kwako wewe dereva. Na watu wanaendelea kupakua application kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chapride Driver, unapata hiyo application na unaweza ukarequest bodaboda, bajaji au gari ikakusogeza popote jijini Dar es Salaam kwa gharama nafuu sana. Ikifika weekend, watu 100 wa kwanza ambao wana request wanapata ofa ya shilingi 10,000, wanapata ofa ya shilingi watu 100. Watu 100 ambao wana request wa kwanza wale wanapata shilingi 10,000 kutoka kampuni ya Chapride. Hii haijawahi kutokea, na ndio maana nakwambia kana mimi kwenye kipindi chako cha Kona ya Mtaa uweze kujionea wakizungumza na mimi. Kama nilivyokuambia mtazamaji wa Global TV Online, leo nipo kwenye kona ya mtaa maeneo ya Sinza Mori, ambapo hapa ndipo ambapo zinapatikana ofisi za kampuni ya Chapride, kampuni ambayo inatoa huduma ya usafiri. Mimi ni Gabi Mtanzania na nyuma ya kamera nimekuambia yuko Juma, na huyu ni mmoja kati ya madereva ambao amejitokeza hapa na tayari amebandika stika yake na kujiunga na kampuni ya Chapride kufanya kazi. Mambo vipi?
Mambo poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Shabani Juma. Kubwa sana kilichonivutia Chapride hakina makato katika ufanyaji wa kazi, na vile vile kuna ofa nyingi zinazotosheleza katika sisi madereva, zinatuvutia sana.
Na hii habari ya mikopo ni kweli au ni kanjanja?
Hiyo ni kweli kabisa. Mimi mwenyewe nishapata huo mkopo wa simu, kwa simu nishachukua, bado pesa nayofuatilia nayo naweza nikachukua vile muda si mrefu.
Kwa nini inabadilisha maisha?
Kabisa kabisa, nishaona nishapata maendeleo kidogo katika hii mambo ya Chapride kwa muda mfupi tu.
Sawa, mimi nataka uzungumze na watu wanaokutazama kupitia Global TV kwenye kona ya mtaa kuhusiana na abiria. Wanataka kuambia nini abiria kuhusiana na wao kupakua application ya Chapride?
Mimi nawakaribisha sana katika kampuni ya Chapride kutokana na utendaji wao wa kazi ni salama zaidi na usafiri wao unapatikana kwa urahisi zaidi. Unapo application ukiita inakuja faster.
Bana, kama dereva anasema inakuja faster, mimi ni nani? Gabi Mtanzania. Huyu ni dereva na tayari anafanya kazi. Umewasha tayari?
Nishawasha hapa sasa hivi niko nasubiria tu abiria wakati wote wanataka request nikaingia mtandaoni.
Mwambo anasubiria abiria kutoka hapa HQ ya Chapride. Bado niko kwenye kona ya mtaa kama kawa kama dawa. Bana, mambo vipi?
Poa poa.
Mzuka.
Mzuka mwenye.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Charles Francis Mzee aka Soso.
Na wewe nini kimekuvutia bana kufanya kazi na kampuni ya Chapride?
Zaidi katika kampuni ya Chapride ni huduma zao na promotion zao. Ni kwamba yani promotion zao zimezidi app zote hapa Tanzania.
Usiniambie.
Ya.
Kwa nini unasema hivyo?
Yani kilichovutia zaidi ni kwamba yani ni hasa mikopo na huduma zao katika application yao. Kimsingi imenivutia zaidi, hawana makato. 100% unachokipata ni cha kwako wewe.
Cha kwako wewe?
Yes.
Bana, unatudanganya nini?
Hakika kabisa ninakwambia ukweli yani.
Maisha yako tangia uanze kufanya kazi na Chapride yamekuwaje hapa katikati tofauti na yale makampuni mengine ambayo ushawahi kufanya nayo na unasema kwamba ilikuwa na makato makubwa?
Yamenibadilisha kwa kiasi fulani. Nilikuwa mteja wa kampuni nyingine yenye makato makubwa, lakini baada ya kujiunga na Chapride nimeona unafuu zaidi kuliko zile kampuni nyingine.
Kwa hiyo Chapride imekunyanyua.
Imenyenyua kwa kiasi kikubwa sana.
Hebu waambie abiria ambao hawafahamu labda application ya Chapride kwamba inapatikana kwenye Google Play Store na App Store. Kwa kuandika tu Chapride unaweza kupakua na wakawa nayo na waka request bodaboda, bajaji au gari wakapata huduma ya usafiri hapa jijini Dar es Salaam kwa urahisi tena kwa haraka. Hivi mtu akirequest inaweza akachukua dakika ngapi mpaka kumfuata pale alipo?
Yaani kama dakika 2 3 tu au 5, ikizidi sana dakika 5.
Chombo kimefika.
Chombo kishafika, kinamchukua abiria, kinampeleka, kinamwaisha sehemu anapohitaji kufika.
Na abiria anasemaje kuhusiana labda pale mnapomaliza safari, labda gharama zake inaweza kuwa zinasoma ni kubwa au ni gharama za kawaida?
Ni gharama za kawaida kabisa ambazo zinamtosheleza abiria, ameridhika nazo kabisa yani.
Ina utofauti na yale makampuni mengine?
Yaani kuna tofauti kidogo.
Hebu ambie abiria ambao labda hawajajua Chapride ina gharama nafuu tofauti na makampuni mengine. Kwa kuwa wewe ni dereva na unafanya kazi na unaona kwamba abiria wako wakipanda wanazungumza mengi mazuri, basi yazungumze.
Ya, mimi ninachopenda kuwasihi ni kwamba yani wasikiapo tangazo hili wasikae nyuma zaidi, kwamba wana promotion na wenyewe. Yani kama tulivyosikia kwamba yani abiria wa kwanza ndani ya weekend, yani abiria 100 wale wanao request wanapata shilingi 10,000 kila mmoja. Hii sio kukosa mzee.
Hii ni kweli kabisa.
Ya.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Charles Francis mzee.
Umenifurahisha sana. Hebu tuma salamu kwa mchumba wake mmoja.
Mimi huyo wa kwanza ni my wife, anaitwa Margaret Yaule, yuko pale Yombo.
Ndio mchumba wako?
Ndio mke wangu mimi, sio mchumba. Mimi sina mchumba, nina mke.
Mimi nimekuambia utume kwa mchumba, wewe umetuma kwa mke bana.
Hapana mchumba hiyo, hapana, mimi sina mchumba pembeni.
Kwa hiyo unatuma kwa mpenzi, mke wako kabisa.
Ambaye ni my wife.
Ana watoto ngapi?
Wawili tu.
Bana, mama mwenye watoto wawili, baba anapiga kazi na kampuni ya Chapride. Maisha yanabadilika sasa hivi. Nimekutana na technical manager wa Chapride, naye tunazungumza naye. Mambo vipi?
Poa kabisa.
Bana, kwenye kona ya mtaa leo umepata bahati ya kuzungumza na sisi. Tumepita mtaa huu wa Sinza Mori na tukakuta bajaji nyingi sana zimesimama hapa, nikaambiwa Chapride. Chapride kwanza ni nini?
Chapride kwanza ni kampuni ambayo inatoa huduma rasmi kwa njia ya mtandao, na huduma ambazo zinatolewa ikiwa ni miongoni mwa huduma za kijamii ni huduma ya taksi mtandaoni. Kama unavyoona hapa, tumeweza kuzungukwa pamoja na hao madereva, na madereva ambao tuko nao ni wa kutosha. Madereva bajaji sio tu madereva pekee, kuna madereva taksi ambao bado wako njiani wanakuja kwa ajili ya kubandikiwa stika, na kuna vile vile kuna madereva pikipiki ambao na wenyewe wanafanya kazi sana, na kasi ya usajili inaendelea vizuri sana.
Watu wanaonekana kama kuipokea kwa bashasha mioyoni mwao. Unadhani nini kinasababisha watu wawe na bashasha hilo ambao wanaipokea Chapride, kampuni mpya tena inasemekana ni ya Kitanzania, ya mzalendo Mtanzania? Unadhani nini haswa kinachovutiwa na abiria?
Kama ulivyosema mwenyewe, kitu cha kwanza, app yenyewe kwanza ni ya hapa nyumbani. Yaani tunazungumzia nyumbani, nyumbani kweli. Sio kwamba labda ukitaka kupata tatizo la kutatuliwa tatizo la jambo fulani lazima uanze kupiga simu, lazima uanze kutafutana katika majengo ya watu fulani. Lakini ukiwa katika jukwaa au dunia ya Chapride, huduma za kinyumbani kutoka nyumbani, ofisi zote zinapatikana nyumbani. Yaani upekee wa application pamoja na kampuni yenyewe inafanya watu wajisikie kama wako nyumbani. Na hata hivyo wote wanawaambia kwamba jisikieni kama mko nyumbani, kwa sababu application hii ina upekee wake, ina ofa zake nyingi sana. Pale ambapo dereva atakuwa anafanya safari, hela yake kwanza anaipokea mkononi cash bila hata kusubiria kwamba subiri kwamba uje upate kwa wiki, sijui subiri, sijui mambo yawe mengi. Hapana. Ofa ya kulipwa bila commission yoyote. Yaani unazungumzia kwamba kuna zile rates ambazo madereva wengi ambao wanakuwa kama wakifanya kazi lazima zikatwe zile rates. Sasa sisi kama Chapride tunasema hapana, sisi hapana, hatuna hizo makato. Labda kama tutoe taarifa hapo mbeleni, lakini kwa sasa hivi hatuna makato kabisa. Kwa hiyo dereva ambaye atafanya safari ataweza kupokea hela yake moja kwa moja kutoka kwa abiria, na vile vile ile hela itakuwa ni ya kwake yote 100%. Kuna ofa nyingine nyingi ambazo zinaendelea mtandaoni, mbali na kwamba kwa upande wa madereva, kwa upande wa abiria anaweza akasafiri na vile vile ni sawa na akasafiri bure. Hapo unazungumzia swala la kurudishiwa pesa yake. Kuna hizi ofa za weekend ambazo tulikuwa tumeshaziweka. Abiria wale ambao watakuwa wanasafiri wa kwanza kabisa 100 wataweza kurudishiwa pesa zao, ili hali wameweza kusafiri umbali wa gharama ambayo inagharimu shilingi 10,000 au chini. Ikiwa juu ya hapo kidogo, basi anaweza akajigharamikia. Lakini tofauti na hapo, basi maabiria wote ambao watakuwa wanasafiri siku ya Jumamosi na Jumapili, wale wa kwanza 100 tutarudishia pesa zao. Madereva ni wengi sana ambao wanakuja, kama unavyoona hapa kumekuwepo na jam, kumekuwepo na kwenye press conference kule kumekuwepo na watu wengi ambao wamekuwa wakisubiria sasa kuja kubandikiwa. Yaani mpaka stickers zinakwisha, ni kwamba abiria kazi yao ni kusoma tu, kwa sababu madereva wanaokuja kubandika ni wengi sana. Na hii product ni ya nyumbani.
Product ya nyumbani ndivyo anavyosema technical manager kutoka Chapride. Tumepata mambo mengi tusiokuwa tunayafahamu, lakini tumekutana na dereva hapa. Wewe ni mmoja kati ya madereva ambao tayari umejisajili. Hebu niambie faida kubwa ambayo unahisi unakwenda kuipata na kampuni ya Chapride ni ipi?
Faida ya kwanza ni ya bei rahisi. Kwanza napata faida kubwa sana tofauti na makampuni mengine. Pia naweza kupata mkopo wa simu, nachukua mkopo wa simu, simu ya maana tu, sio simu za kawaida. Pili, naweza kupata mikopo mbalimbali tu kupitia kampuni. Ni kampuni nzuri.
Wewe kama dereva unatamani kuambia nini abiria ambao hawajawahi kutumia usafiri kwa kurequest na Chapride?
Mimi naambia wanachelewa. Wanachelewa huko kwingine, wanachelewa, wanaumia tu. Bora waje huku. Huku ndo mjini, huku walipo kijijini huko. Bora waje mjini huko.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Alifa.
Inaonekana bashasha lako kabisa kwamba kuna kitu ambacho unakifurahia kufanya kazi na hii kampuni ya Chapride.
Kiukweli nafurahi sana kwa sababu nimeona faida yake kwa muda mfupi tu mchache. Nimeona faida yake.
Bwana, dereva mwingine huyu hapa wa Chapride. Mambo vipi?
Safi safi, mambo vipi?
Zuka.
Mzuka sana.
Naona mnabandika stickers.
Ndio.
Hii ina maana gani?
Hii ina maana kutangaza biashara.
Na kwa jinsi ambavyo unaona biashara umeingia kufanya kazi na Chapride, utofauti wake ni nini na labda kampuni nyingine ambayo ushawahi kufanya nayo kazi huko nyuma?
Kwa maelezo niliyopata ni kwamba hawa unaanza kufanya kazi kabla ya kulipa. Yaani hawakukati kitu, unachukua 100% ya hela yako unayopata.
Hicho ni kitu ambacho kimekuvutia wewe?
Ndio, pamoja na kwamba watakuwa na uhitaji mwingi wa abiria na sitapata kipato. Kwa sababu siri ya kufanya kazi ni upate hela.
Na unaamini huku unapata pesa?
Mimi nitapata pesa.
Unawaambia nini madereva wengine ambao bado hawajaamua sasa kufanya kazi na Chapride na wanakuona kupitia Global TV sasa hivi?
Na waomba wajiunge kwenye Chapride ili waweze kufanya kazi na waweze kujipatia kipato cha kuendesha maisha yao.
Chapride, kampuni ambayo inatoa huduma ya usafiri hapa jijini Dar es Salaam. Wewe ulianza kupata taarifa zake kipindi gani?
Kama miezi miwili mitatu hivi imepita.
Na baada ya kupata taarifa ulifanya nini ili kuweza kuja kujiandikisha na kujisajili na Chapride?
Nilikuwa nawasikiliza kwenye matangazo yao.
Na ndicho kitu ambacho kilikuvutia wewe?
Nikaja hapa.
Na baada ya kuja hapa utaratibu wao ukoje kwenye kujiunga?
Utaratibu unajiunga kama unavyojiunga mitandao mingine, unapewa reflector kama hii niliyovaa hapa, unabandika na bango, una apply kwenye simu yako, unaanza kufanya kazi.
Mambo ni moto.
Mambo ni moto mzee.
Kuhusiana na makato, nimesikia hakuna makato.
Hakuna
Makampuni mengine yalikuwa yanawaumiza kiasi gani kwenye makato?
wanaumiza. Kwa mfano kupakia abiria wa 10,000 wenyewe wanakukata 7,000, 3,000.
No!
Na wakati mafuta yenyewe ni 3,000. Alafu kutoka pale ulipo kumfuata ule abiria aliko kurequestia ni kama nauli ya shilingi 2,000. Kwa hiyo umekuwa umepata kama shilingi 5,000 wakati umeenda route 10,000.
Hii ilikuumiza sana.
Sana.
Naona unapokwenda kwenda kunenepa.
Yaani mzee shavu nini?
Kachumbari ya matango.
Kachumbari ya matango kama kawaida. Dogo pale naona wataenjoy, watapata mazaga nini na nini, full mzuka.
Mmoja kati ya abiria nimekutana naye maeneo haya ya Sinza Mori, ambapo nimekuta bajaji imemleta, ameshuka, na nataka nijue alikuwa ndani ya bajaji nini kilikuwa kinaendelea kwenye mpango mzima wa huduma, yeye na dereva labda hapo ndani, nini ambacho amefurahishwa nacho na nini labda kama akakasirishwa nacho atuambie.
Kikubwa nimefurahishwa kwa sababu unajua tokea Chapride imekuja nchini, in fact ni kampuni ya kizalendo na ndio maana mimi napenda sana vitu vya kizalendo. Nimefurahishwa kwa sababu ukilinganisha na makampuni mengine ambayo tulikuwa tunatumia awali, si ndio? Unakuta labda dereva na kusafirisha, mnafika mwisho wa safari anaanza kulalamika. Anaanza kulalamika labda sio pesa na nini na kadhalika, si ndio? Lakini nimesafiri na Chapride sijamwona dereva akilalamika. Cha zaidi tunapiga story tu, tunafurahi, tunacheka, umekwishaona, na nimefika salama, na hata utaratibu, ufuataji wa sheria. Nafikiri madereva ambao wanatumia Chapride wengi wanafuata sheria, asilimia nasema naweza kusema 100, sababu tokea nimeanza kutumia Chapride nimeona hivyo. Tofauti na usafiri mwingine kidogo ujanja ujanja unakuwa mwingi sana. Kwa hiyo mimi nafikiri Chapride nawapongeza sana kwa hilo. Na kuna siku nili request kwa Chapride, si ndio? Lakini baada ya kumaliza safari yangu hapa na pale nikaja kupata muamala wa kwamba kuna kiasi nimepata kama ofa kutokea Chapride. Si niite ofa, si niiteje, lakini walinirudishia kiasi, si ndio?
Ilikuwa ni shilingi ngapi?
Ilikuwa ni shilingi 10,000 mimi nilipata hiyo. Kwa hiyo binafsi nilifurahishwa na hiyo.
Ilikuwa ni weekend.
Ilikuwa ni weekend, yes. Ilikuwa
Wewe ndio kati ya watu 100 wanaosema wa kwanza wakirequest na ikifuatwa na kama gharama zao zitakuwa 5,000 mpaka 10,000 wanakurudishia kipato.
Okay, sasa umeona sasa hivi ndio unanifungua wewe kwamba kumbe ile ilikuwa ni sehemu ya ofa kwa wale watu 100 ya kwanza. Lakini mimi ni request as usual kama kusupport Chapride kwa sababu inafanya vizuri. Umekwishaona? Kwa hiyo sasa kama ningejua kwamba nikirequest nikiwa abiria 100 wa kwanza, si ndio? Miongoni mwa wale 100 wa kwanza napata hiyo ofa. Mbona ningekuwa kama chizi, yani ningekuwa na request tu kila muda. Na request naenda narudi.
Unataka teni ile.
Naitaka.
Noma sana kwa sababu umesema kwamba unatumia usafiri wa Chapride na unakufurahisha jinsi ambavyo madereva wanakuwa wacheshi, mnapiga story na vitu kama hivyo. Unatamani waambie nini wanaokutazama kupitia Global TV sasa hivi, kwa wale ambao hawajafahamu, hawajui kuhusiana na kampuni ya Chapride ambayo ni ya kizalendo ya Tanzania na inapatikana kwa kudownload kwenye application kwenye Google Play Store na App Store. Unatamani waambie nini ili waweze kutumia usafiri huo?
Kipindi kile cha nianze kwa Valentine Day, kipindi kile mimi nilikuwa na request Chapride, si ndio? Ili niende mahali mimi na mpenzi wangu ambapo napataka, kwa sababu ilikuwa ni bure, kwamba unaenda popote free kabisa. Kwa hiyo nikawa nafanya hivyo. Kwa hiyo tokea pale nikawa naendelea kuona hii Chapride imekaeje, lakini tokea pale nikawa naendelea kufurahishwa na kuridhishwa na huduma za Chapride. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ninavyokuambia, nimekutolea mfano, niliwahi kutumia usafiri wa kampuni fulani hivi, nafika mwisho wa safari mtu analalamika. Umekishanielewa vizuri? I say mbona hela unajua sijui na nini. Sasa nikawa kidogo kama ananichanganya. Sasa maana yake kumbe alikuwa ananisafisha mimi na stress zake. Kwa hiyo kwa upande wa Chapride, kwa watu ambao wananitazama pia mimi nikiwa Mtanzania mzalendo, nafikiri Chapride ndio usafiri sahihi sana. Na mara kadhaa nimekuwa mimi na marafiki zangu, ndugu, jamaa na watu mbalimbali tumekuwa tukitumia Chapride muda mwingi.
Hapa ni Sinza Mori, makao makuu ya Chapride, ambapo leo bajaji nyingi zimekuja hapa wakigombania kujisajili kuwa wao pia ni madereva wa Chapride baada ya kupata kuelewa kwamba kuna ofa kubwa, hakuna makato kama makampuni mengine ambayo wanawafanya madereva wakonde. Unajua ukiwa unakatokatwa pesa yako una stress, hata mwili unakonda, au sio bana? Sasa Chapride ni 100% ya kipato unachokipata kinakuwa chako. Unaona dereva alivyonenepa na anaifurahia, yani tabasamu lake linaonyesha ni bashasha, na bado anawapokea marafiki zake, anawapigia simu, anazidi kumiminika hapa. Sijui itakuwaje kama kampuni inaweza kufanya kazi na mabodaboda wote na mabajaji wote kama unavyoona, na sijui kama wanaweza kusajiliwa leo wote, wengine sijui kama warudi kesho, maanake watu wengi na ofa ni kubwa, kama unavyoona wanazidi kumiminika. Bana, kama nilivyokuambia madereva ni wengi hapa HQ ya Chapride na wanaendelea kujisajili, na kama unavyoona wanaitwa majina huko kina Dastan nimesikia na vitu kama hivyo, lakini kinachowapendeza zaidi ni zile ofa zinazotolewa na Chapride. Unaambiwa kuna ofa ya 100% ya kipato unachokipata. Kama umempeleka abiria na ikasoma shilingi 4000, basi 4000 yote ni ya kwako. Hii ni tofauti kabisa na makampuni mengine, na hii ni kampuni ya kizalendo ya Kitanzania. Lazima tuwe wazalendo kusapoti vya nyumbani, kama unavyoona madereva hapa. Jamaa anaweka mtambo wake sawa. Oya, vipi baba?
Shwari babu.
Uko poa?
Niko poa.
Moyo wako umeridhika?
Zika sana.
100% ya kipato.
Moja ya kipato.
Hebu waambie watu ambao hawafahamu.
Eh bwana nimeridhika sana 100% yani ya Chapride.
Na unapofanya kazi na Chapride unajisikiaje wewe kama Mtanzania?
Vizuri sana kama Mtanzania.
Una utofauti wote na makampuni mengine?
Tofauti kwamba haina makato na kipato kizuri, wana mikopo, ukitaka mikopo ya hela ipo. Nimefurahi sana.
Hongera sana. Unaitwa nani?
Naitwa Matias.
Umepata bahati ya kutuma salamu kwa mchumba wako.
Chumbangu bado sijampata.
Bana, Mwamba yuko Mwamba single, kama kuna mtu yuko single jimbo liko wazi au vibana? Mzuka.
Fresh sana.
Kilichokuvutia haswa ukasema mimi bana najiunga na kampuni ya Chapride nafanya nayo kazi ni nini?
Tokana na hizi kampuni zingine makato ni mengi, ofa nyingi sana. Kwa hiyo sisi madereva kwetu ni shida. Unaona, nampeleka abiria mwisho wa siku unakuta ofa nusu kwa nusu. Unaona, lakini kwa Chapride sijaiona hiyo.
Imekuvutia hiyo?
Nashukuru Mungu kwa kweli.
Unawaambiaje wale abiria wako walikuwa wanafahamu kwamba labda unafanya kazi na makampuni mengine, sasa hizi unafanya kazi na Chapride? Hebu ongea nao na waambie bana huko Chapride wafahamu kabisa jinsi ambavyo wanaweza kupakua application ya Chapride ambayo inapatikana kwenye Google Play Store na App Store. Hebu waambie kitu.
Na shauri tu apply hiyo kwa Google hiyo app ya application ya Chapride.
Application.
Unaona, imradi tapate mawasiliano vizuri. Unaona?
Mwamba huyo hapa.
Ya, nakubali.
Unaitwa nani?
Ali Kaidu.
Wewe ndio mchumba wako yule nani?
Hapana, mimi na mke na familia mwanangu.
Ni mke?
Na familia na watoto wawili.
Watoto wangapi? Tuma salamu kwa mtoto wako wa mwisho.
Anaitwa Ijumaa Ali Kaidu, anasoma shule ya Salanga Primary School darasa la kwanza.
Mwambie baba Konki naongea na Chapride.
Anachakalika ili mradi watoto waende shule.
Hapa ni Sinza Mori, makao makuu ya Chapride, ambapo leo bajaji nyingi zimekuja hapa wakigombania kujisajili kuwa wao pia ni madereva wa Chapride baada ya kupata kuelewa kwamba kuna ofa kubwa, hakuna makato kama makampuni mengine ambayo wanawafanya madereva wakonde. Unajua ukiwa unakatokatwa pesa yako una stress, hata mwili unakonda, au sio bana? Sasa Chapride ni 100% ya kipato unachokipata kinakuwa chako. Unaona dereva alivyonenepa na anaifurahia, yani tabasamu lake linaonyesha ni bashasha, na bado anawapokea marafiki zake, anawapigia simu, anazidi kumiminika hapa. Sijui itakuwaje kama kampuni inaweza kufanya kazi na mabodaboda wote na mabajaji wote kama unavyoona, na sijui kama wanaweza kusajiliwa leo wote, wengine sijui kama warudi kesho, maanake watu wengi na ofa ni kubwa, kama unavyoona wanazidi kumiminika. Makaka wanakuja hapa kwa ajili ya kufanya hiyo kazi. Mimi ni Gabi Mtanzania wa kona ya mtaa.
Na kutoka Global TV, nyuma ya kamera anaitwa Juma Kakunda, ndio anasababisha kwamba picha inyoke hivi kama rula. Naamini nikwambie, Chapride imekuja kuleta mapinduzi. Watu wangu wanasema Chapride ni yente, yani Chapride ni tamu kama nyama.
Utafanya nini iwapo umeamka asubuhi, unanyoosha nguo zako za kazi na ghafla unapata hitilafu ya umeme au dharura ya mgonjwa akihitaji msaada wa haraka sana kutoka kwa daktari? Vipi kuhusu elimu, masomo ya ziada ya mtoto wako au ile haraka ulionayo ukiwahi dili la pesa nyingi bila tumaini la usafiri wa haraka na salama? Unaweza kuwa na kila kitu kwenye vidole vyako wakati wowote kwa kuwa huduma zote zimerahisishwa na Chapride. Unahitaji simu tu.
Unahitaji simu tu.
Chapride imeleta mapinduzi ya kidigitali nchini kwa kuwezesha huduma nyingi zinazotoa chochote unachoweza kufikiria.
Chini.
Pakua app ya Chapride kupitia Google Play kwa simu za Android na App Store kwa simu za iOS kwa kuandika neno Chapride, pakua, jisajili na upate chochote kupitia vidole vyako.
Store.
Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.
Huduma kinyumbani.